Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika tabia chafu zilizo mbaya kabisa ni pale mja anapopatiliza tabia njema za mtu. Mtu mkarimu akamfanya kuwa ni mjinga, haelewi. Mtu ni mwenye kusamehe akawa yuwamuudhi kila saa. Mtu ambaye anajaribu kujifanya ni mwenye haya ukajifanya huelewi mbele yako, kuweza kumwambia lolote. Mtu abeba majukumu ukamfanya ni punda, kwa wewe umbandikiza tu na mengine. Na pindi atakapo amua sasa kuwa amepata tabu sana, ataka kulepuka azungumze lile ambalo ni la kweli, wasema sasa ukweli wako umeanza kudhihiri. Si ukweli wake, ni tabia zako mbovu, na wastahiki wewe ukabiliwe kwa tabia kama hizo, kwa sababu ni madharau uliokuwa nayo. Ulimwangalia tabia zake zilivyo mzuri ukapatiliza. Mwanadamu mfikishe ukutani, kuna wakati hutaka kulinda ile sharafu yake na ukamwona ni mwingine. Kweli Mwenyezi Mungu asema walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na wale wenye kuzuia hasira zao na kusamehe watu. Lakini pia Mwenyezi Mungu huyo asema kwenye Qur'ani, alainu bilain. Mwenyezi Mungu asema jicho kwa jicho, wasinu bisin, jino kwa jino, waljuruhu qisas. Musifanye istighlal ya tabia za watu njema mkawafanya mpaka wabadilike, waamue kutaka kulinda sharafu zao, kisha murudi muwalaumu. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kulinda sharafu yake na kubadilika kwa hali hiyo. Ndivyo Muislamu anavyotakiwa. Kwa hivyo tuchungeni tunapoona watu waamiliana na sisi vizuri, tukawaona wale watu ni wapumbavu. Abadan, si ujinga, ni taghaful, lakini ana haki ya kutetea haki yake. Msiwabadilishe watu kwa tabia zenu mbovu, kisha mkataka kusema kwa tabia zao ndio mbaya au ni mbovu zaidi. Hayo ndio nataka kuyazungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.